Na hii maneno ya serikali kusema itakata kila mfanyikazi, whether unafanya serikali ama private sectors, 3% housing levy, hiyo maneno sisi hatutaki. Kwa sababu ni nani aliambia serikali kila mtu anataka nyumba?
Ingia upande wa manyumba, nani anakwao? Nani anakwao?
Alionekana akitiririkwa na kijasho njembamba wakati akielezea maana ya ushuru ya nyumba katika ikulu ya Nairobi mapema Jumatano. Charles Hinga ambaye ni katibu wa Wizara ya Nyumba alikuwa na wakati mgumu kufafanulia taifa ni kwa nini serikali inapania kuwatoza wafanyikazi wa umma asilimia 3 ya mapato yao kwa minajili ya kuwajengea Wakenya wa mapato ya chini nyumba.
Nyinyi hamuelewi hii maneno. Quite honest, this is what I call a sweetheart deal. Now, so unaona hata venye nimesweat. Doubt your sorry. You're going to have that. Sorry, I am very normally animated.
Hinga baadaye alijipata pabaya mikononi mwa Wakenya hususan katika mitandao ya kijamii ambao walimkejeli kwa kushindwa kutafsiri vipengele muhimu vya mswada huo.
Na ikifika pahali useme unataka nyumba, we know where those circles of selling lands and properties are located and we will take ourselves there. Sio kukata kila mtu pesa. Utakataje mtu wa Mandera pesa 3% umjengee one bedroom Nairobi? How? Atakuwa anafanya kazi Mandera, anaenda kulala Nairobi.
Wakati wa taarifa yake, Hinga kwa wakati mmoja akihutubia taifa aligonga glasi yake ya maji na kumwagikia makaratasi aliyokuwa akisoma, jambo ambalo halikumweka pazuri na kisha kuzomewa na Wakenya wakidai alikuwa akijikanganya mno. Rais William Ruto wakati mmoja katika kikao na wanahabari vilevile alionekana kupandwa na hamaki alipoulizwa ni nini umuhimu wa mapato ya nyumba.
You are saying it's not a tax.
It is not a tax.
That's the commander-in-chief saying.
Yes, it is not a tax.
Hang on, let's go step by step.
Yes.
There is a bill that will come before Parliament.
Absolutely.
Hypothetically, let's say it's passed. If it's not a tax, why would I contribute?
Because it is the law.
The law, Mr. President.
Once it is passed, it is the law.
Okay, meaning then it's a tax, and you understand it's a tax.
Yeah, once it is passed, it is the law and you have to contribute.
Wakati akifanya kampeni yake ya kuingia ikulu ya mwaka 2022, Ruto alipinga jaribio lolote la kuongeza mapato ya nyumba yaliyopendekezwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta.
Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Runinga ya Mwanzo ilivamia suala hili la ushuru wa nyumba na kutaka kujua iwapo Wakenya wanalifahamu na ikiwa wako radhi kutozwa asilimia 3 ya mapato yao kila mwezi. Margaret Nganyi, mwanaharakati wa haki za kibinadamu na mkazi wa jiji la Nairobi, amebainisha kuwa sasa Wakenya wanabebeshwa mzigo mkuu wa ushuru na kuongeza ushuru wa asilimia 3 ya nyumba litakuwa kutonesha kidonda hata zaidi. Kauli yake iliungwa mkono na Henry Mikenye, mfanyabiashara na mkazi wa kaunti ya Kiambu.
Nahurumia civil servants ambaye wanasema wata deduct pesa zao kinguvu. Yani tunaishi inchi, tunataka tunaishi under Amin Dada, kwani kuna Amin alifufuka akakuja kutuongoza hapa Kenya? 3%. Kama wewe ni mtu wa 10,000, that is 300. 300 times 12, mjijazie ni hesabu ngapi? How many years? It is around 104, 104 years ndio upate 3.1 million, ndio upate ile nyumba ya chini kabisa. Nani ataishi Kenya? Nani ataishi Kenya miaka 100? Na sahii hata kufika 50, mimi nimepitisha 50, ninashukuru. Kuna vijana rika hawa naona wakipita hawatafikisha 50. Hii ni scandal, na hii scandal inaenda kwa mfuko ya watu wawili wawili, na siogopi kutaja.
Hii scandal inaenda kwa Ruto na Gachagua. Civil servant mukatae, mukatae, kila mtu ako na kwa mukatae. Heri uende ulime shamba ya babu yako, mama yako nyumbani kuliko kufanya hii serikali ya wale watu hawajali maslahi ya Wakenya wao. Hii serikali hakuna mahali inaenda, na hii very soon Kenya ita collapse. Mimi usikia nchi zingine zime collapse, si hukuwa najua Kenya ita collapse nikiwa ndani.
I saw Charles Hinga struggling. In fact, he was sweating profusely, meaning he was struggling to explain something that he cannot manage or they are is unachievable. I think concerning the housing, government should make it voluntary for any person who wants to get in can get in at their own time when they feel comfortable. But for now, to force Kenyans to pay a house levy, which I'm in doubt whether Kenyans will get to see those houses, it will be very difficult. First, every Kenyans want to live in where is comfortable, where they feel the space and the peace. So if I'm asked what the kind of house I want, I can give the government what the kind of house I want and where I want it. Not that I'm being forced to be in a certain town where I will not be staying forever.
I think that because that is like tax again, and they should not deduct tax from the employers, and they are already maybe deducting tax from other, in other ways in order to pay for housing for other people. If anything, government should be able to build the houses for the people from the tax that they take from us, from the civil servants. Yeah, I think it is an unfair thing, and I hope it will not be passed in Parliament when it goes to Parliament.
Licha ya ongezeko la ushuru, baadhi ya Wakenya japo kwa shingo upande wamepongeza ongezeko la ushuru wa nyumba wakiwa na matumaini serikali ina nia njema na huenda yakawanufaisha Wakenya wa mapato ya chini.
So kama inaweza kuwa at least hakuna corruption iko involved, after that 7 years mtu anapata nyumba yake, anakuwa rescued kwa the burden of paying rent. To me it can be a good thing, but if it can be something selfish that can be used to benefit someone or some people in the political or something to benefit some people, inaweza kuwa kitu mbaya. So inaweza kuwa kitu nzuri, ni kitu nzuri after all. Yeah.
Rais nadhani kuna ukiona kifanya anafanya kuna kitu ameona mbele, so mimi ningependa ikuwe sawa, lakini hizo nyumba wanajenga pia watugawie kwa hakika.
Mabadiliko hayo yaliyopendekezwa na waziri wa fedha yanapendekeza ongezeko la utozaji wa kodi ya mapato, kodi ya ongezeko la thamani, ushuru wa bidhaa pamoja na mahitaji mengine ya kufuatwa ya utozaji ushuru. Upinzani tayari umepinga mswada huo.